Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Naitwa Joshua Justin Kabika. Naishi Nyakanazi, eneo moja linaitwa Nyakanazi, wilaya ya Biharamulo, mkoa wa Kagera. Ni njia panda kwenda Kigoma, Rwanda, basi na kurudi huku nyanda za kati, Dodoma, Kahama, Geita, Mwanza. Yaani ni njia panda hapa, niko njia panda hapa, ndo utapata barabara ya kwenda Kigoma moja kwa moja, ndo utakutana na barabara ambayo inatoka Dar, inatoka Dodoma, inatoka Shinyanga, inakuja moja kwa moja inaenda mpaka Rwanda. Kwa hiyo niko njia panda. Binafsi ni fundi mwaminifu, fundi redio, booster, inverter, mixer booster, speaker zote, fideki, yani vyombo vyote vya mziki, vyombo vyote vya mziki, yani technology, vyombo vyote vya mziki, sola, takataka zote, aina zote. Mimi ni fundi na ni fundi mwaminifu, moja kwa moja ni fundi mwaminifu. Na kuna kitu kinaweza kikakushangaza kidogo. Nimeanza kujifunza hii fani mwaka 2009, lakini mpaka leo mwaka 2022 sijawahi kwenda kituoni kwa namna yoyote, sijawahi kupelekwa na mteja awaye yeyote, sijawahi. Na hata ukienda kwenye kituo pale tukatafuta kwamba kuna fundi fulani anaitwa fulani, jina lake hapa, kuna faili lolote la mtu huyo na lina kesi gani, nafikiri hautalipata, hautalipata. Sijawahi. Na nitakupa mbinu kadha wa kadha ambazo nimetumia kuepuka namna hizo, kuepuka namna hizo. Lakini namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana kwa kitendo hicho, namshukuru sana Mungu. Na ni miaka mingi, miaka zaidi ya 10 na nafanya hii kazi na sijawahi kwenda pale, sijawahi. Na ni fundi tu mwaminifu, ni fundi mwaminifu ambaye watu wengi huja kwa kuelekezana, watu wengi huja kwa kuelekezana. Na kuna nadharia fulani nitoe kwamba Wakristo wanachukiwa sana na Waislamu, lakini ni mambo tu kadha wa kadha ambayo Waislamu wanaweza wasikunge mkono, kwa sababu Muislamu kabisa kabisa ambaye amefundishwa, amefundwa vizuri, huwa ana jitihada sana, yani amebezi kwenye utu. Sasa Ukristo wa sasa unakuwa hauna utu ndani, ndio maana unajikuta ni kama vile Waislamu hawawaelewi Wakristo. Lakini mimi kwa wokovu nilionao, basi unajikuta awe Mkristo awe Muislamu, basi ni sehemu ambapo wanaelekezana, peleka kwa yule, peleka kwa yule, peleka kwa yule, peleka kwa yule. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba kumbe hawa wanaokuwa ni kama wanakuchukia, basi wanachukia ule uhovi ulionao, maisha ya hovi ulionayo. Lakini nimehakikisha mpaka sasa nina uhakika inawezekana, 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 inawezekana. Mfano ni mimi nimeweza kuishi maisha ambayo sio kalaha kwa wateja, sio kalaha, sio msumbufu kwa wapolisi, sio msumbufu. Sijawahi kwenda kwa kazi yangu ya ufundi. Lakini nitoe tu kaelimu kidogo kwamba niliwezaje kuishi maisha ambayo sio ya tamaa, yani ambayo niliepuka tu namna zote yani acha kituoni, ofisi yoyote ya kitongoji ya mtu yoyote sijawahi kupelekwa, sijawahi kupelekwa. Lakini nikupe formula ambayo ilinisaidia. Cha kwanza katika maisha yangu nimekuwa nikijifunza habari za Mungu, lakini nilipofikia kujifunza kabisa kabisa level za kimungu, basi niliishi maisha ambayo sikutamani kuwa kero kwa mtu mwingine, sikutamani kuwa kwazo kwa mtu mwingine. Japo huko nyuma nimeishia maisha ya shida na tabu nyingi ambazo yamenipa kujua kwamba mtu unapomuumiza huwa anajisikia vibaya kiasi gani. Kwa sababu hiyo basi nimeishi maisha ambayo nilikuwa na tahadhari sana mtu nisimuumize, hasa kwa kitu cha kwake nisimuumize. Kwa sababu hiyo nimejikuta mwanzo wakati bado niko kwa mwalimu, basi nilijifunzapo vitu vingi wakati naelekezwa. Basi kuna wateja walikuwa kija analeta kitu unakitengeneza, na kweli kuwa na nia ya kukiharibu kinaharibika. Nilikuwa natumia njia gani? Basi nilikuwa nikimueleza ukweli kwamba Ndugu mtumishi, nilikuwa nikitengeneza kitu hichi, yani katika kutengeneza nimejikuta haka ka kitu kanadondoka au hiki kitu kinaharibika kwa sura hii, basi nimeharibu. Nikisha muelezea ukweli, basi pale yeye ndo anasuka na kunyoa, kwa sababu yeye niko chini yake, amekuwa mimi ni mtumwa wake. Sasa nimemkosea, kitu chake kimeharibika. Kwa hiyo nakuwa chini yake, na sema ukweli, nasubiria hukumu kutoka kwake. Na ile hukumu mimi sijaji kwamba ni hukumuje. Mimi nasema nimekosea, nasubiria hukumu yako. Basi wengi wao kwa sababu nakuwa umeongea ukweli, basi anaamua kusema basi anakuacha. Lakini yule ambaye ataamua umesema ukweli sawa, lakini nataka kitu changu, yule nilikuwa nikichukua jukumu, kitu ni chake, ana haki zote, nilikuwa nikichukua jukumu la kutafuta kumulipa. Na kama sina hela muda huo, basi nilikuwa nikimwambia njoo siku fulani au njoo muda fulani. Ila hapo ndo penye uaminifu ambapo watu wengi huwa wanafeli. Ukimwambia mtu njoo muda fulani, hauna jitihada na kujihami aje ule muda akute unacho. Basi kama itanitatanisha kwamba nikimpa muda kamili kuna hatari akaja akakuta sina, basi nilikuwa natumia mbinu ya kumwambia endelea na kazi zako, ukipata muda utakuja uangalie kama nimepata. Yaani kiepuka kumpa ahadi ya moja kwa moja. Yaani nikihisi tu kwamba naweza nikamwahidi, kwa sababu nilitafuta nisionekane mjanja, hali ya kuwa nikijua ujanja ujanja unakela kwenye mioyo ya watu kiasi gani, na nikajua mafundi tunakuwa ni wengi, lakini uaminifu inaweza ikawa silaha ambayo mafundi tutakuwa wengi sawa, lakini ule uaminifu ule itaonekana fundi ni mtu fulani, ni mmoja pamoja, tuko wengi. Na ni triki na ni mbinu ambayo nijikuti na inatoa matunda, inatoa matokeo chanya kwamba tuwage mafundi wengi, lakini kwenye swala la uaminifu basi ili litambaguamo fundi mmoja, ataonekana ndo fundi katikati ya mafundi. Ilizaa matunda, ilizaa matunda. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu na ilinisaidia. Kwa hiyo pale ambapo nilihisi panaweza pakawa na utata kwamba naweza nikakuahidi ukija umeacha na kazi zako, kuna hatari ukakuta sijafanikiwa, ila usiache kazi zako unakuja kuniangalia. Maliza kwanza kazi, basi kuja kuangalia kitu chako, basi ujage kama muda wa ziada, kama una ratiba zako. Ila kama huna ratiba za kazi, basi njoo kwa muda wote utakaojisikia, ila usiache kazi. Na kuna wengine unajikuta wanaishi mbali, unamwambia usiache kazi zako, ukipata muda wewe njoo, ila usiache, isiwe ni kitu unaharibu kazi zako. Endelea na kazi zako, ukimaliza kazi utakuja, na mimi nitajitahidi kuwa mwaminifu. Na kitu kingine ambacho kilinisaidia, kwa mfano mteja anakuja analeta kitu chake, anahitaji umtengenezee. Kuna shida ambayo mafundi wanakuwa wakiipitia, kuwa na mizozo kwa wateja wao. Na shida mojawapo najikuta wanakula advance, wanachukua pesa, wanaanza na kutumia kabla hata kitu hakijapona, au wanachukua advance halafu kitu chenyewe hawajatengeneza hicho kitu, wamekuja kujikuta advance inaisha na kitu hakijapona, halafu kile kitu bado kinahitaji gharama zaidi. Pale panaleta mizozo na utata. Lakini mimi nilipajua, nilipaelewa kabisa, nikasema ndugu, ni akili ya ibada. Isingekuwa ibada hizi hesabu nisingeziweza. Ni akili tu ya mahali umetulia na ibada, umepikwa na ibada, unakuwa na uwezo tu wa kufikiria mbali na kujua hapa ufanye kwa staili gani. Kwa hiyo baada ya kuona hilo jambo linakuwa ni shida, nikasema mimi nitalisave kwa namna hii. Nitalisave kwa namna hii. Mteja akiniletea kitu, basi tamaa zangu zote, sina hela ndani, Sina hela mfukoni, sichukui pesa ya mteja. Yaani sichukui, naposema sichukui ndo mfumo wa maisha yangu. Sichukuagi advance bila kumaliza kazi. Basi kijitokeza kuna spare inahitajika, nitamwambia mteja spare inahitajika, nipe hela kadhaa kwa ajili ya spare, ila za ufundi mpaka nimalize kazi. Basi kuna wakati najitokeza umebananika, aizo unahitaji kununua kitu fulani, vitu vidogo vidogo. Basi nikichukua hela kwa mteja, basi ni ile hela ambayo haitanigharimu kuirudisha, ni nyepesi. Aiza 500, 1000 ni nyepesi kurudisha na kuipata. Lakini huwa tamaa zangu zote naweka kando, nafanya vile inavyowezekana. Zaidi ya yote huwa sichukui advance mpaka nimalize kazi, ndo mteja ananipa changu na mimi nampa cha kwake. Hiyo mbinu imenisaidia ndugu. Mpaka sasa watu kadha wa kadha, wapagani kwa Wakristo, Waislamu, ni watu ambao wanapeana tu miongozo, nenda kwa yule, nenda kwa yule, nenda kwa yule, na asilimia kubwa ya wateja ninaowapata ni wale ambao kuna watu niwahi kuwafanyia vizuri bila kuwa na ujanja na utapeli, basi wanawaelekeza na watu wengine. Hiyo ni mbinu ambayo imenifanya mpaka leo sijawahi kwenda kituoni kwa kazi ya ufundi. Kila ambapo imejitokeza, inajitokezaga, kuna wakati inajitokeza kitu tu kinaletwa kinafia kwako. Basi mteja unamweleza ukweli, asipokuelewa basi unakubali kuumia kutafuta namna gani umfurahishe yeye kwa sababu hajaelewa. Kuna wakati inakuja skrini au simu, yani ni kama tu ilikuwa inatafuta pa kufia, unaishika tu, wakati mwingine hata hujaifungua inagoma kuwaka moja kwa moja, na mteja mwingine hakuelewi. Lakini ukweli wako unamweka wazi tena pasipo kubisha. Unamuweka wazi tu huku ukitegemea kwamba na kuweka wazi, lakini hukumu zaidi inategemea kwako. Wewe ndio mwamuzi wa mwisho, kwa sababu hiki kitu kimefia mikononi mwangu. Kwa hiyo hicho kitu kimenisaidia mpaka hapa. Sinaga mizozo, sinaga migogoro. Ukitaka kuamini zaidi, uje kazini kwangu au uje tu kimya kimya uulize majirani pale kwamba huyu fundi mara ya mwisho amezozana na wateja wake lini? Mara ya mwisho tu amezozana na mteja lini? Ni history, ni historia, haijawahi. Namshukuru Mungu kwa wokovu wake, kwa ibada ambazo zinatufanya tunaendelea kuwa waaminifu na kwa kazi ambazo zinadhaniwa kwamba katika kazi hii hakuna mwaminifu, hakuna aliyeokoka katika kazi hii. Mimi tu kukuletea habari. Namshukuru Baba, namshukuru Mungu, namshukuru kiongozi wetu mpaka sasa anavyotupika. Mbarikiwa Mwakipesile anatupika na kutufundisha vingi. Utu unajengeka kwenye mioyo yetu. Amen. Neema ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Amen. Fundi mwaminifu. Wezi amini. Wezi amini. Wezi amini. Amen.